Hello, good evening. Kwa wale ambao tulienda maandamano siku ya leo Nairobi, I hope that kila mtu amerudi kwa nyumba akiwa salama. But ingawa kuna kitu ningependa kuongelea after kufika kwa nyumba, kuoga, kutafuta saba kenye inakula, kuna kitu moja ningependa kuongelea. Leo maandamano ya leo yalikuwa ya amani, yalikuwa peaceful. Hakuna mtu mwenye kama mimi nilitoka kwa nyumba eti niende ku cause chaos kwa maandamano. But there is one guy I just want to caution. Wacha niwaambie Wakenya, kutosoma ni kitu ingine mbaya sana. Wakati hujasoma unatumika vibaya na moso na politician. There this guy Mjaluo anaitwa Gaucho, Calvin Atieno, Otieno, sijui ni Otieno ama Atieno. Gaucho. Gaucho is a goon. Is a political goon. Gaucho yesterday alikutana na vijana wa Kibera, wengine wa Mathare, akawalipa so that wakuje kudisrupt maandamano ya yenye tulikuwa nayo siku ya leo. Na indeed alifanikiwa, akawalipa, akapewa pesa na politician, wakaleta hadi Nairobi, vijana wakakuja. Kama mliona vijana, hizo video zote zenye tulikuwa tunashika zote zilikuwa vijana walikuwa na nyaunyo, walikuwa wanapiga watu. Jua hao vijana wote walitumwa na kijana anaitwa Gaucho. Huyu Gaucho is a political conman. Gaucho is a dwarf. Gaucho hakuenda shule ya mtu. Hata ukimweka kwa TV umwambie nao nataka tufanye debate na Kisungu, Gaucho ajui. Gaucho ni mtu mwenye ana drive kwa matusi. Gaucho ni mkabila. Gaucho ni mtu mwenye anapenda kupiganiza kabila mbili. So nataka kukuambia Gaucho, in fact umejieka mahali pabaya. Me, I'm just warning you. Na penye tutakutana tu na wewe, jua kichwa yako tutaikata. Wewe usijaribu, wewe tuma tu vijana wako, lakini tukiwashika nao ni viboko. Lakini ile siku yenye tutakupata Gaucho, this is a warning. See it, it's not a threat. Hatuendi kukuua, but siku yenye tutakupata pahali popote tu ukining'inia tu hivi unaleta kichwa yako, hata kama ni Jeevanjee Gaucho, lazima tukutengeneze na sisi. We are not going to entertain such a kind of a character mwenye ana thrive kwa chaos. Amechukua ile ujinga ya ODM, sasa ndiye amechukua ujinga ya ODM, ameingia UDA, amepewa pesa, amechukua ujinga ya ODM ndiye anatembea nayo kutafuta vijana wadogo wadogo kuwapea pesa wakuje kwa maandamano. Date 25 tuko na maandamano. Gaucho is a warning. Jaribu kutuma hao vijana wako. Mmoja naye atarudi bila kichwa, lakini wewe tukikushika hatutakuua. But jua tutakutaili, tutakata hiyo ngozi yenye inakusumbua yenye umebeba kwa mwili yako tutaikata. So that ndio ushika akili ujue chenye unafanya. Kitu ingine, maandamano iko date 25. Hii nayo kwa watu wenye watakuja maandamano, mkuje peaceful, ubebe simu yako, ubebe maji, uvalie sport shoe, ubebe maji yako na ubebe bendera na firimbi kama uko nayo. Date 25 tuko kwa barabara na tuko ready kwa hiyo maandamano. Lakini warning ni kwa Gaucho, wewe tuma hao vijana wako wakuje, tupatane nao kwa street. This time hatuendi kwa spare. Wewe watume wakuje. Imagine hii maandamano ni ya kijana Mjaluo mwenzako, lakini unachifanya asiwe si haujasikia na mtu mwingine mwenye anaongea ujinga ni huyu anaitwa Junet Mohamed, sijui ni Janet Mohamed. Huyu Gaucho na Junet Mohamed wanastahili kupatana tuwataili. Kama Junet Mohamed alitailiwa tumtaili tena. But date 25 Gaucho, kama wewe ni mwanaume na unasikia kutailiwa Gaucho, Calvin Atieno, Otieno, kuja kwa hiyo maandamano, wewe usitumanishe mtu, wewe chilete kwa hiyo maandamano. Date 25 tupatane town Nairobi. Then ndio utajua kutailiwa bila hata kudungwa anesthesia ni nini. Utasikia. We jaribu kuja we mwenyewe ama tumanisha hao vijana wako. Na utume wenye wachataili ndio wakikuja wakupatie news chenye wamefanyiwa.